Wacha tumkaribishe tu ndani ya studio. Consah is in the building. Pa, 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 pa. Consah, good morning, good morning, good morning, good morning.
Zangu hazijalia vizuri. Ta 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 tu.
Hizo ni gani hizo za ta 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 pu?
Ni zile baluti.
Oh.
Anyway, hi.
Lakini hi si ta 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 ya Sugar Boy, sio?
Ah, sio hiyo.
Consah, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Aha. Labda a brief introduction tu kwa wale ambao probably ndo mara ya kwanza na kusikia, wakujue tu, wakutambue.
Okay. Naitwa Consolata Waitherero, lakini pale Instagram naitwa Consah, na bado Facebook Consah, na bado pale YouTube Consah. Yeah, ukiniita hivyo nitaitika. And I'm a sister and a sister to many people out there.
Okay.
Yeah.
Ushatu brozone already.
Umeona hiyo tactic?
Nimeona hiyo tactic.
Umekuja na ubaya ubaya Consah.
Umekuja na ubaya ubaya. You had to put that you're a sister to many.
Juu ameona umeanza she's very beautiful.
Yeah.
She's very beautiful. Akajua hawa wacha niwaekee geti kwanza.
Kwa hivyo tushaingia kwa Brozone Consah.
Bado sijawaeka.
Okay.
Tutapatana nyuma ya tent.
Tutapatana nyuma ya tent. At least kuna hope.
Yeah.
And you're very beautiful by the way, Consah.
Thank you so much.
Karibu sana. So what is your story, Consah?
Naweza semaje? Mimi nilizaliwa tu nikiwa sawa by the way. I've been a firstborn. You know struggles of a firstborn. Lazima ujitume. Hey, alafu tena kwa background yenye nimekuja, lazima ujitume. Huwezi kaa tu idle because you know you have to save yourself.
Sure.
So mimi huyu nimeenda tu high school, nimemaliza, nimeenda primary bado nimemaliza vizuri, nimetoka venye unaendanga ka course cause of something you love. Unapata job, nimepiga hapa na pale acting. Mi napenda kuact by the way, I'm an actress. So bado nimeenda nimeact hapa pale hapa pale hivyo, maisha tu inasonga vizuri. Sasa si unajua tu maisha inakuanga na mpando na mteremko. So hapo katikati mi I didn't expect, nilikuwa tu harakati ya ndio nimeanza kufanya something new. So nimefanya, alafu all of a sudden like,
What was that something new?
It was a business.
Okay.
It was something new, sija experience. So it was starting. So nimeianza, nimekawia kawia hapo like tuseme 1 month and some days. So vitu zimeisha. Mi ndio nilikuwa naenda kuendea stock cause you know kama wewe ndio manager, you're organizing everything, lazima umake sure vitu zingine zimeingia, things are properly arranged, everything is well. So ya time nimeenda kuendea stock. On my way back mimi na stock sasa nikasema let me call a safe boda. Nikaenda hapo kwenye app nikaita safe boda, safe boda ikakuja. Alafu nikachukua vitu zangu nilikuwa nimeenda kununua hapo soko. Unajua ukitaka vitu mzuri, you know, lazima ujipeleke kwa soko, upick. So nilienda nikapick all of the things I wanted, nikaeka kwa nini hiyo safe boda, zikafungwa. Now on our way back,
Hapo uko wapi, unaenda wapi back?
sasa nilikuwa Ruiru. I wanted to go back all the way to Roysambu. So kuna nimechukua boda, yeah.
Na boda, umechukua hiyo safe boda.
So napeleka vitu kwangu, ndio morning nikiamka, it was weekend. So unajua weekend lazima uprepare for a new week.
On a Saturday or Sunday?
It was on Sunday.
Okay.
I was preparing for Monday. So nimeenda nimepick stocks, nimepanga nini. On my way back ndio sasa nilipatana na ajali. Unfortunately it was a hit and run case. So tukagongwa na driver nini. Yani things happened from nowhere. Una imagine ilikuwa soko. I'm coming back. So tragically happened there. So it happened, nikienda kujiangalia, I was like, wow, my right foot, now my right limb was outside. Nimevunjika, imepasuka, yani a lot of ilikuwa tu ina happen there. And then the driver died there. So yeah, tulikuwa saa mimi na mtu wa motorbike sasa na vitu.
The driver wa motorbike sasa.
So the driver died there. So mimi na vitu zangu, vitu ni kuibiwa, you know wa Kenya, it runs in our blood, we are thieves. So vitu kuchukuliwa nini, yani a lot of things happened there. So nikikuja kujirealize, I was like, acha niamke niende home. Wa kwenda kuamka akisiwezi simama. I'm like, wa Kwani what's the problem? Kuangalia mguu yangu sasa nikakuwa traumatized zaidi. Watu around wanakuja, wanaleta kitambaa nini, we are trying to cover the nini. Alafu nawaambia nisaidieni kufunika, hizi ni zangu tu, tukienda hosi nitarudishwa. So some people are offering hata kutoa clothes, tukafunga and then tukasimama hapo kwa pave tukijaribu kusimamisha gari yenye inaweza nipeleka to a nearby hospital. Huyo mimi brr, nikapelekwa, nikafika emergency, nikaingia. Now I started calling my parents now kuambia, hey, nimepatwa na accident na niko kwa hii hosi, kujeni. There was a lot of complication there, so nikatransferiwa kwa hosi, nikatoka, nikaenda another hospital. Kwenda another hospital, I stayed for a week. Nimeenda theatre na nimetoka. After kuenda hospitali hiyo ya pili, nimeenda nini theatre mara mbili. So kuenda kutoka, daktari ananiambia, "Consolata, you'll be fine." I'm like, "Yeah, I have hope and I'm strong. I know I'll be fine."
Unasikia tu mguu uko pale, lakini nikambe tu umeumia, maumivu, uchungu.
Nasikia uchungu. Toka niingie hospitali sijalala, hata sijafunga macho because of the pain. The leg is very painful. So mi nikavumilia. Nimekwambia niko in the second hospital, nimeenda theatre mara mbili, but after nimekaakaa nikaanza kufeel I'm not okay, 'cause my leg ilikuwa inatoa tule tududu twenye, ukinunua fruits alafu maybe your fruits zimeharibika.
Imeharibika ile.
Ya, kuna tule tududu. So Nimekaa like, nimetoka my first hospital, nimekaa like 4 days.
Hiyo ilikuwa siku ya ngapi?
Nimeenda the second hospital now, nimefinish a week. Sasa niko nimemalizia wiki, niko like naenda kuenda the second week, ndio na feel I'm not okay. Nikakuja nikaangalia, nikakumbuka like there was a friend of mine alikuwa ameniadvise, akaniambia like, if you ever in trouble or you're feeling you're not okay, go to Kenyatta Hospital. So hapo ndio nilianza kukumbuka, nikamcall, nikaomba simu. By this hizo sikuwa na simu, niliibiwa everything, so I didn't have a phone. Nikuomba, niliomba, nikaenda kwa social media yake, ndio nikamtext, ndio akanitumia namba, ndio nikamwambia, "Can you just do an arrangement venye naweza pata a referral, nikujiwe na ambulance, nikuje Kenyatta?" Akafanya hivyo na jioni nikakujiwa. So nilikuwa nafika usiku kabisa Kenyatta kitu 11 to 12. So nikaregistiwa, nikaingia kitu saa 8, saa 9 kwa bed. So nikaambiwa it is a serious case. Daktari mwenye alifungua ya mguu akasema, "He, this is so bad, you need to go to theatre immediately." So nimefika tu by 5 nilikuwa naingia theatre. Wakafungua mguu yangu. Kufungua mguu yangu, the first thing they said, "Your leg is dead, your bone." Now my limb sasa kutoka hapa juu kwa magoti hadi chini imekufa, and your leg inaoza na uko na infection na you don't have time to choose. We have to amputate your leg or you die, because infection ni kupanda, inapanda kwa mguu yako na ina target kufika kwa roho. So you have to choose: we amputate the leg, we stop the infection, or you die. So niko like, just give me a moment nifikirie hata kidogo, hata niweze kuambia my mom and my sisters whatever is happening. Wakaniambia, "Sawa, but make sure umeharakisha 'cause infection inapanda. Saizi tumeiacha ikiwa kwa magoti, hatujui next tutaipata wapi. We can also amputate the whole leg."
Sindio? Leg, ah.
So mimi nikarudi kwa ward kwanza, sindio nimeingia the previous hospital, hata saa nikujipea hiyo time. Nikaingia, alafu niko like, it's okay. Ah, nilikuwa natembea jana, saizi naambiwa nakatwa mguu, so it's like I'll never walk again. Kasema, anyway, it's okay, let me just amputate the leg to avoid the infection and then we will deal with life afterwards. Nikawaambia ni sawa, mi niko sawa, niko sawa. Akasema, before we go to the theater the next day in the morning, you have to call your parents ama hata anyone who can approve to this if you've already decided, because you're 18 years old and above. Nikasema ni sawa. Mimi huyo nikaongea na my bedmate kwa hospitali, akacall my mom. My mom akakuja, nikamweleza. My mom anaeleza, "Are you sure you want to amputate the leg?" You know, at first hizi kitu rahisi, let me tell you something, you are walking, alafu unaambiwa all of a sudden, we have to cut your leg, Consolata.
Nini ilikuwa inaenda through your mind that time, Consolata?
A lot was going on in my mind. Hey, hata sikuwa naamini, but nikasema anyway, to avoid all of this pain, 'cause sijalala, the leg is painful, iko na uchungu, hey. Nikaamua tu, let me just amputate the leg. So hiyo time nikakuja, nika sign documents, my mom signed the documents, nikaingia theatre hiyo mchana.
Nilikuwa nafaa niingie asubuhi. Kwenda kuingia asubuhi nikaambiwa sina damu ya kutosha, so we have to delay the process again hadi nipate damu ya kutosha. So mimi nikapigia sister yangu simu, anafanya kazi at around CBD. Namwambia, "Nitafutie marafiki wako hata kama ni wanne, watano, kama wanidonatie damu, siwezi ingia theatre." Again tukadelay the process. Nilikuwa naingia na huko afternoon. Fortunately nikapata damu. Kupata damu, tukaingia theatre. Kuingia theatre nikaamputatiwa mguu, alafu nikawachwa for a while, cause ya medicines na all of that condition, you need to sleep. Alafu sijakuwa nikilala, so it took a while before niamke. So nikaamka sasa after nimetoka theatre, nimeamputatiwa mguu, nimetake a while. So the first thing after nimeamka, I was like, "I want to see my body now." Nikaamka, nikafungua bandage, niko like, "Wow, I don't have a joint. Jeez, I don't have a leg. How will I be standing? How will I be walking? We, maisha yangu sasa imeishia hapo?" That hizo ndio maswali zilikuwa zina run kwa akili, but nikajiambia, "No, no, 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 there must be another way. Wacha tukuje tusikie venye madaktari ama the counselors are going to advise me." So unakuja unaambiwa, una advice, unaambiwa there will be a prosthetic leg, don't worry, your life will go back to more normal, you'll do your things, yani don't worry. Deep down, I'm a firstborn, I'm a strong person. Sikuwa na option ya kugive up anywhere. I was always strong. Nilikuwa nasema there will always be a way, 'cause the word nini possible inakuanga like impossible. So nilikuwa tu na ile hope, hata kama I don't know what I'm going through, 'cause change is always, yani change is uncomfortable at first, 'cause hey, it's difficult. Imagine jana nilikuwa nakimbia, saizi hata siwezi kimbia. He? Unaniambia saizi nifanye kitu siwezi fanya. Wah, nika take time, nika heal. Kidonda unaipea like 6 weeks to 8 weeks inapona. So nikapona. Unaona sasa biashara imeisha, everything imeisha, so lazima ni heal, nikuwe poa ndio niweze kurudi back again. So nime take my time, nimeheal, natembea na crutches, natembea hivi kidogo naanguka, nasema, "Wa, hii ndio life aki." Nachukua tena crutches.
Hapo sasa umetoka hospitali hizo?
Bado sijatoka hospitali.
Bado uko hospitali?
Yeah, kuna physiotherapy ukiwa hospitali, 'cause I don't have a leg. I must now start coping to adjust with life again. So lazima nifunzwe kutembea na crutches ndio the moment narudi nyumbani nijue venye nitapanda stairs na venye nitacope around wapi nyumbani.
Nyumbani.
So hawaizi niachilia. So nilikuwa hiyo process, nafunzwa kutembea na crutches, kwenda shorter distance, natumia wheelchair. Yani nikafunzwa, nikafunzwa hadi nikashika. Nilikaa hospitali 7 to 8 months ndio sasa nilitoka. Kutoka, naona at least hizi nimeadjust, nimekuwa nikifanya exercise, nao nikienda nyumbani at least itakuwa easier. So nikaenda nyumbani, natembea tu na crutches polepole, napanda stairs polepole. Yani I started adjusting again 'cause already nimeaccept. Nikaanza saa kutafuta a prosthetic leg. Kuna kitu inaitwa prosthetic leg. If you've been amputated either hands or legs, kuna venye you just find some nini, a prosthetic leg or a prosthetic hand, it will mimic the part that was amputated. So mimi nikaanza kuadvisiwa ninunue prosthetic leg. Unaenda kusikia prosthetic leg ni how much, unasema enyewe I will never walk again. I'll always remain in the house. Maisha yangu ni kukaa kwa nyumba.
Kwa nyumba.
But nikajiambia, "No, Consolata, you cannot give up at this time. Tuendelee kutafuta, we never know." So mi nimekuwa nikienda tu clinic, hospitali Kenyatta, tuseme tu by grace.
Hapo walikuwa nasema prosthetic leg ni kama how much?
Mara ya kwanza unaenda kuuliza prosthetic, unaambiwa like wewe umeamputatiwa above the knee, so I don't have a joint. In a human body the joint is the important part, 'cause ukikimbia unakimbia na joint. Kama ni kupanda stairs lazima ukunje na joint.
Na joint, eh.
So they were saying the joint is the most expensive one, 'cause unataka joint yenye ita behave a normal person. Like kama we ni actress, you need to go back to act. You need something that will satisfy you, itakuwa inakuletea shida ukiwa job. You need something that unataka kudance. Mimi naendanga hiking, by the way. I need something that I'll go hiking and come back. Unaona, sitaki my any interruption. So walikuwa wananifanyia quotation, nafika hadi 1 million, inaenda hadi 2 million, a very good leg. Niko like, wow, will I afford? But let me tell you something, guys. If you just accept yourself just the way you are, miracles happens from nowhere. So miracles happened. I was like, nilipata tu msamaria mwema akaamua kunibuyia mguu, akanilipia half na mimi nikalipa half. So I got my first prosthetic leg. Now I started adjusting. Now another problem. Ukipata prosthetic leg unadhani like Kila kitu imeisha, now you can go back to your normal life. But no, you must now start training yourself kuwalk with it, because sasa ni wewe unaicontrol, haijicontrol. Remember, you have been amputated your leg, umepata something that is replacing it, and it's a man-made thing, so you have to control it. Ni kuanza kucontrol. My first steps, nakwambia nilikuwa natoka kwa nyumba, kabla niende kuingia kwa cab nimeanguka, narudi tena kwa nyumba. Yani I was just training, training, training hadi nikakuja nika understand. My first 6 months nika understand kutumia a prosthetic leg. Nikajifunza, nikajifunza hadi nika understand. Nilikuwa nasema, "Let me just walk with a crutch, at least ita maintain balance yangu." Natembea na crutch, I go to do my business, naenda na act, nafanya whatever kenye nafanya, tena narudi. So nika get used to it hadi nikaanza kutembea vizuri. Nikaweka crutch chini, nikakuja nikakaa chini, nika understand like if you just love yourself and just dwell on the positive, your life will go well. And don't focus on other people's opinion. As long as you love yourself and you've already accepted yourself, you've accepted your journey, that is what matters.
That is what matters.
Usisikie kenye mwingine anakwambia, 'cause perspectives zetu si the same. Huyu anafikiria vitu zake, unafikiria vitu zako. Bora we mwenyewe umejikubali venye uko, umeaccept journey yako, everything will be well, 'cause I've managed.
By the way, how was it hapo sasa, kwa sababu wewe ni actress, obvious kulikuwa na watu ulikuwa unaenda kuact nao, walikuwa wamekuona mara ya kwanza venye ulikuwa, sasa hii ndio hii imetokea ajali, you had a family, friends, relatives, sasa hivi wanakuona umekuwa amputated, ilikuwaje kuwaje hapo sasa?
Hey, imekuwa problem 'cause you know every time nikienda mahali, I'm that friend with no one leg. So what happened? Everywhere nikiingia mahali ni like, "What's wrong?" 'Cause you know me, I don't hide, by the way. Sijaifunika kabisa. So everywhere I go utakuwa curious, unashangaa huyu dem anatembeaje na chuma. So lazima utauliza. People are curious out here and I'm here to create disability awareness. Mimi nakwambianga, I'll just explain. I explain to you whatever happened na hiyo story inaisha. So my friends walikuja kuaccept, wengine waku accept, family walikuja kuaccept, wengine waku accept. Yani it's just balanced. Watu wenye mlikuwa mna act nao kitambo, they saw you venye ulikuwa kitambo, saizi wanakuona, they accept you. If they used to work with you and you used to mean something to them, una accept because it's life, it happens.
Haujawahi kupata ile like sasa kuna Rose wanakuambia hapana, utawahi fanya hivi kwa sababu kulingana na hali ilitokea?
At first nikiwa hosi, wakati niliona nimeamputatiwa, I thought of that. But after nimecome ku experience life, let me tell you something, there are good people out here. You just go and try your luck. Mi sijaipatana na something negative, na hata nikapatana nayo, it doesn't get beyond me. Hiyo ni yako.
Ulikataa kabisa negativity.
Kai, never. I refuse it.
Okay. Hii ilichange vipi maisha yako?
Ili change a lot, and I'm glad, by the way, it happened, 'cause singekuwa mwenye niko saa hizi. Ujaisikia kaka quote kanasema?
Mbona unasema hivyo?
A good reason for everything.
Yeah, ushaisikia quote inasema sometimes bad things have to happen to you in order for your life to change. Vitu zingine, okay, kama singe lose mguu, singekuja kuunderstand like I used to take life for granted. Right now I don't take life for granted. You know, waking up is a gift. I used to take small small things for granted, like hata singesema najipenda. Yani nilikuwa nasikiza opinion za watu. I used to go with others' opinion, but right now I cannot go with them. I go with my own opinion. Yani it changed my life in a way like I didn't realize I can reach to this point of even speaking to people, telling people and advising people. Yani it changed my life completely kabisa.
Completely kabisa. Okay.
Yeah, and I see life differently. Si kama venye nilikuwa naona kitambo.
So on a day-to-day basis, what do you do, Konsah?
I told you I'm an actress. Siwezi acha kuact.
Okay.
And I'm a marketer. Yeah, I normally do those two. Yeah, and side hustles zingine. Si nimekwambia mimi ni firstborn, lazima ukuwe na side hustle na huko.
Ni hustler.
Hizo mbona hizo nazi
Yeah. Hizo hatutajangi.
Hizo hazisemwi semwi hizo.
Hazisemwi semwi hizo.
Naambua ni akili na ukora kiasi. Hiyo ndio ile ukora ukora hiyo. Haiongelei.
Manake nimeona facial expression na shangaa hizo side hustle ni gani zenye ziko quote and quote. Anyway, so Konsah, as vile tumetangulia kusema, you are very beautiful and all that. So are you seeing someone right now?
I'm single.
Hi.
Yeah.
Haujaonekaniwa?
Sijaonekaniwa bado.
Kwa nini? Ama ni wewe unawapusha way?
Ni mimi najipenda zaidi. Saa zingine hadi nakuwa selfish with me a lot. But naelekea hapo. Maybe tutampata soon.
Watu wanaweza slide.
Shoot your shot.
DM.
You don't know. Shoot your shot. You don't know.
Aha. Konsah, going through your Instagram page, unafanya so much ya motivation.
Yeah.
Aha. So probably thinking ya kuielevate kwenda kwa schools, kuongea na watu tu, kuwa motivate au kuwa motivational speaker or something, ama it's something you're already doing?
Sasa nikikwambia like hii accident ilifanya something ikaturn. I've been thinking of that because a lot of people are approaching me wakiniambia the same thing, I can do that. But you know, you have to take your time kidogo, you prepare yourself, because again usisahau this is a new thing. Mi nimekuwa huko nikiact, nikifanya vitu zingine zenye I didn't expect I can do them. Right now I'm preparing to do them. Hata niko na a group of people. Yes, tumeongea na watu, but ni ile yenye you don't tell people, you just do your things. But I'm about to come in the limelight ya kusema I'm a motivational speaker because I'm working on it.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanakusikiza asubuhi ya leo na ni persons living with disabilities.
Yeah.
Utawaambia nini, Konsah?
Nawaambia wajipende. I'll repeat again, when you love and accept yourself just the way you are, either uko na macho, uko na mguu, uko na mkono, miracles will happen. Usione ati like you don't deserve to be in this world. My dear, go to that baby shower, go to that job interview. Kama unataka hata kuenda kwa club, if you are allowed to or if you want to, just go. Nilinotice wanauza a lot of Coca-Cola, by the way. So just go there, enjoy yourself. This life is so beautiful when you express yourself, and remember to always dwell on the positive. Unaweza patana na mabaya, but let me tell you, out there kuna watu wazuri.
Okay.
Si kila mtu mbaya. Yeah, and the moment you send yourself, utapatana na luck uko nje.
Okay.
So jipende kabisa, don't forget that. The moment unaamka asubuhi, angalia kwa kioo, jiambie, "I love you, Consolata," or "I love you," whatever your name is, and then you continue with life, and life will surprise you definitely.
Aha. Konsah, speaking of clubs, when you are not
Yeah.
In sets.
doing this on set, hauko kwa side hustle nini, What do you do, Konsah?
Hauko kwa set, hauko kwa side hustle, na uko home home.
Naweza amua kwenda once in a while, go shake that thing, and then go back home. Yeah, why not? Lazima, by the way, I dance. So mbona nisiende kujirudishia mwili shukrani?
Okay.
Like, I go there, experience the noise, dance kidogo, and then go back home. Yeah.
What else do you do?
Ah, I do a lot of things, by the way. Nikikaa hapa, hey, I have a lot of personality. Mimi hata naweza enda, hey, wacha tu.
Sema tu.
Sitaki mambo mingi, but anyway. In this one person I have a lot of personality. Sasa ukiniambia nikuwe radio presenter nitakuwa. Ukiniambia ni act hapa nikuwe nini, nitakuwa tu.
Aha.
Kile ambacho kinakuja tu unaona at least kinaleta shilingi nayo nayo, kwani iko nini?
Inakuja. Si ndio hiyo? Ai, usichague kazi, kazi ni kazi.
Aha.
Yeah, you can do it, do it.
Okay.
Yeah, if you love something, just do it.
Na Konsah, it's paying off, right?
Yeah, it's paying off. Yeah.
Good money?
I can say at least huwezi complain.
Nilikuwa nasubiri hiyo. Nilikuwa nasubiri hiyo. Can't complain. Unajua hela ipo. Ukisikia can't complain, unajua hapo vizuri.
Mambo mazuri.
Lakini Konsah, thank you very much for coming. You're a very strong girl, by the way. Sana tena yani.
Aha.
Very strong.
Thank you so much.
Yani kidogo paka nikuulize how old are you, nikakumbuka you are a baby girl. Hautatuambia.
Akituambia lakini tuta minus na 5 ama tuna plus na 5 ama tuna minus na 5.
New plus.
You plus by 5, eh? All right. So Konsah, thank you so much for coming through. Now we celebrate you so much.
Thank you so much.
Maybe share pia your social media handles tu mara ya mwisho.
Okay, I go by the name Konsah. Konsah. Hakuna Konsah mwingine, na maybe kama kuna mwingine sawa, tuko tu. Alafu you can support us. Kuna hii series huwa na act YouTube inaitwa #Brother every Friday. You can watch me. I'm an actress there.
I am a fan, I'm a fan by the way.
It's about what?
You watch it.
Yeah, sana tena.
Just go and watch. I'm not, yeah, just go and watch.
We go and watch. Okay.
Support us. And thank you so much for having me. I've appreciated your company. Mko tu mwa.
We pia uko mwa.
Mwaisi.
Konsah, one of these weekends kama tutakuwa hatuko kazi, tutatafutana tu.
Tafadhali tutafutane.
Ehe, ama wasemaje, Sugar?
Uko na beshte?
Tambeba.